Dozen Selection.
Karibu sana Dozen Selection, imekuwa ni chimbo la movement nyingi sana hapa town, au sio? Mimi ni Vance tu, na usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection. We have a special guest, guess what? Mtu wa martial arts, mambo ya mguu wa shingo na vitu vingine kibao. Anaitwa MasterMfaume. Yuko mjengoni hapa Dozen Selection sasa hivi, na tutajua mambo mengi sana kuhusiana na MasterMfaume pamoja na michongo mingine kibao. Brother,
Yes.
mambo vipi?
Mambo poa kabisa, yani shwari kabisa.
Kabisa kabisa. Nasikia ulitembelea China. Hivi kusalimia Kichina inaendaje hiyo?
Kichina tunasema ni hao au zausha hao, daja hao. Yeah, tukisema ni hao kwa kama tunasema hi au mambo. Yeah, tukisema daja hao kwa wengi, salamu ya wengi, unaweza ukakuta watu wengi inabidi wasalimie daja hao.
Kwa ukisema ni hao, mtu anakujibuje?
Anajibu ni hao. Kama hi hi. Yes.
Okay, sawa. Hebu tuelezee kidogo safari yako ya China ilikuwaje? Yaani ilifikia point gani mpaka kwenda China, ilikuwaje?
Ya safari haikuwa rahisi sana. Ilikuwa ngumu kidogo, lakini juhudi na uvumilivu vilihitajika na hatimaye iliweza kuwa, kwa sababu kwanza ilikuwa ufanyiwe interview, uchaguliwe kwamba unaenda kusomea martial art KUNG-FU. Je, uko na level mzuri ambayo itakufanya uweze kupata kile ambacho kinahitajika? Kwa sababu ukienda China ukiwa bado level ya chini, maana yake hautaweza kufanya chochote. Na mara nyingi kozi zinaanzia miezi 3, 6, labda mwaka mmoja. Kwa hiyo ndani ya miezi 3 unahitajika uwe na uwezo fulani ambao utakusaidia kuweza kujifunza vitu vingi katika miezi 3 ambayo ndo kozi ya awali. Then unaweza kufanya miezi 6 au mwaka mmoja, itategemea. Kwa hiyo nilianza kusota sana mpaka napata chance ya kwenda China. Tayari nilikuwa nimeshamaliza takriban miaka kadhaa ilipita. Ya, ni zaidi ya miaka 5 kuanzia kujifunza mpaka kufika hapo, na hatimaye nilichaguliwa na wenzangu ambao tulichaguliwa pamoja, tukaenda tukafanya kazi vizuri na tumeweza kufanya mambo makubwa ambayo imetengeneza historia pia kwa Tanzania, kuweza kupata watu walimu ambao ni wa kimataifa wanaoaminika popote duniani.
Kwa hiyo tuseme kuna qualification ambazo mtu anatakiwa kuwa nazo za martial art ili achaguliwe kwenda China.
Yes.
Hizo qualification ni zipi?
Qualifications zinazohitajika pale kwanza ni uwezo. Kwa hapa Tanzania, maana tunataka kujua unatoka katika klabu gani na ni klabu iwe imesajiliwa, kisha uwe na level ya ualimu. Mara nyingi hapa Tanzania tunatoa, zinapatikana level za certificate. Kwa hiyo tunaangalia kama uko na certificate vizuri, tunafanya interview sasa ya vitendo. Tunaangalia kwa sababu walimu ni wengi sasa hivi ambao wanatoka kwenye vilabu mbalimbali. Kwa hiyo wanachaguliwa na labda tunahitaji watu 4. Kwa hiyo kila mtu anaonyesha uwezo wake, chama kinaridhika kwa sababu tuko chini ya chama. Chama kinasema huyu na huyu na huyu anafaa kwa mwaka huu. Kwa hiyo watu wanaenda, wanawakilisha, wanarudi.
Kwa hiyo lengo la kwenda China ilikuwa ni kwenda kujifunza zaidi, kwenda kuona watu ambao wanafanya martial art, ama ilikuwa ni nini?
Lengo inakuwa kujifunza zaidi. Japo safari zinakuwaga nyingi tofauti, zingine kwenda kuangalia kujifunza na tamaduni zingine, lakini kwa sasa naizungumzia ile safari ambayo ilikuwa ni kwenda kujifunza. Sababu tayari tulikuwa na level ya certificate, tukaenda kufanya level ya diploma, na nashukuru niliweza kufanya vizuri, nimepasi vizuri, na kikubwa zaidi ambacho najivunia kwamba nilibahatika kupelekwa katika chuo ambacho kimebeba historia ya michezo ya martial art. Ya ni Shaolin Temple, China. Ni chuo ambacho historia nzima ya hii michezo imetoka hapo. Kwa hiyo ni chuo kikubwa na kina gharama pia kuweza kusoma hapo, na si rahisi kuweza kufika hapo kwa mtu tu yoyote kuweza kujifunza, kwa sababu tumefika China, tumeona kuna Wachina ambao nao wanatamani kuja kusoma pale, lakini hawapati fursa ya kusoma pale. Kwa hiyo nashukuru imenifanya pia nimekutana na baadhi ya watu maarufu ambao walisoma pale, ama wale ambao kama tulibahatika kutembelewa na familia ya Bruce Lee. Ni jambo la fahari kwa upande wangu, kwa sababu badala ya kuwa tunasikia tuliweza kuona wife wake na baadhi ya ndugu zake wengine. Kwa hiyo inapendeza kuona master ambaye anapatikana pale Abbot, master wa Shaolin Temple, ni mtu ambaye mkubwa sana na anaheshimika sana duniani. Unaweza ukaishi pale hata miaka 10 usimuone. Kwa hiyo ilikuwa vizuri kuweza kukutana na yeye tena kwa kutualika rasmi. Kwa hiyo kwa kweli nimefarijika sana na nimefurahi na naamini nimepitia katika sehemu ambayo imenijenga zaidi ya sehemu nyingine yoyote.
Mke wa Bruce Lee alikuja kuangalia nyie, kuwasalimia, au naye anafanya mazoezi?
Hapana, yeye umri umeenda kidogo, lakini kikubwa alikuja kutembelea pale temple. Alileta baadhi ya vitu kama misaada fulani alileta, Lakini pia aliambiwa uwepo wa Afrika ambao wanajifunza pale. Pia alipenda kuona na kuona nini wanajifunza. Alifurahi sana na zaidi alifurahi kwamba kuona sasa Kung Fu inakuwa kila kona ya nchi inafikia, ya dunia inafika, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza kuona Watanzania wakiwa pale. Kwa hiyo ilisaidia pia kuweza kutangaza hata nchi yangu, kwa sababu ilikuwa ni fursa pekee.
Okay, utamaduni wa kufanya martial art, kufanya mazoezi ya KUNG-FU, kufanya mazoezi ya taekwondo na nini, unakuwaga kwa nchi za China, Japani na sehemu nyingine kibao. Si utamaduni wetu ile reality. Ulianzaje kuipenda hii issue?
Ya, bwana, nilikuwa napenda sana kuangalia movie. Kipindi hiko nilikuwa nashindwa kutofautisha movie za Kichina, labda sio za Kizungu, za Kijapani. Mimi nilikuwa napenda tu kuangalia. Kikubwa nilikuwa napenda ule ushujaa ambao unauona kwenye movie. Nilipenda kuwa shujaa. Kitambo sana nilikuwa na ndoto ya kupenda kuwa nasaidia watu. Kwa hiyo ile hali ilinisukuma mpaka ikafika hatua nikawa natamani nijifunze hii michezo, lakini sikuwa najua wapi naweza kupata sehemu kujifunza. Hatimaye nilikuja kukutana na brother zangu mmoja alikuwa anafanya fanya hiyo michezo, akaenda kunionyesha sehemu ambayo kuna chuo. Nikamwambia nimevutiwa sana na hii michezo na nikaenda kuanza pale. Nilipofika mwalimu alinidhihaki kidogo kwa sababu vijana wengi wanakwenda kuomba, wanapewa nafasi, wanashindwa. Lakini nilimwambia mwalimu, mimi nitakwenda mpaka nikute sehemu ambayo imeandikwa mwisho. Alikuwa anacheka sana, lakini alinipokea, nashukuru. Na mpaka sasa nimeshafanya mambo makubwa ambayo hajawahi mtu yoyote kuyafanya katika nchi hii kupitia michezo hii.
Ukisema mambo makubwa umeyafanya, it means kwamba umeshapigana kwenye battles kubwa kubwa, ama mambo makubwa umeyafanya kwa njia gani?
Ya mambo makubwa niliyoyafanya, unajua ukiwa unapenda kitu alafu unajitolea, kwanza lazima utulie uangalie changamoto ziko wapi. Na kulikuwa na kauli tatu ambazo zinahubiriwa katika klabu yetu, na katika nimeona wanamichezo wengi wanatumia kauli hizo, wanasema michezo, afya, undugu na ajira. Sasa mimi nikaanza kufikiria afya, kweli niko vizuri. Mimi nimeshawahi kuishi hata miaka 10 bila kumeza hata kidonge chochote. Nikaamini ni afya iko vizuri. Undugu, na ndugu wengi ambao nimewapata kupitia michezo, sikuwa na ubishi, lakini changamoto ikaja kwenye ajira. Nikaona huu sio wakati wa kutaka kutengeneza tu sifa. Labda nimepigana sana, nimefanya nini, kama kila mtu ana focus yeye kufanya mapambano makubwa kuitangaza nchi kwa njia hiyo, acha mimi ni change. Mimi sasa nikabase katika kuwatengeneza vijana ambao wana uwezo mzuri na watakuwa mpaka wakifikia na utu uzima tayari itakuwa nimeshatengeneza njia za wao kuweza kuwa na ajira. Kwa hiyo nilichokifanya nikaanza sasa kuwekeza katika michezo kwa training watoto. Sasa changamoto kama ambavyo umesema, mzazi kumpeleka mtoto wake kwa mapenzi kwenye michezo, hususan hii michezo yetu, ni ngumu sana. Kwa hiyo watoto wanakuja wanapenda, lakini mzazi ikitokea akwambia, bana mimi sina uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo unakuta namgharamia mtoto, namnunulia uniform, namfundisha free kabisa. Sometimes hata pesa anatoa, imradi tukumtengenezea mazingira. So pia namtengeneza katika discipline na upendo tolea baadaye. Kwa hiyo hali hiyo imeenda mpaka sasa ikafika hatua nikaanza kufikiria social network zilivyo kwa hivi sasa, nikaona hebu nizitumie vizuri. Nilikuwa na YouTube channel yangu ambayo nilitengeneza tangia mwaka 2012, lakini sikuwa najua hata kuitumia. Nilitengeneza afu nikaiacha. Mpaka kufikia 2017 nikaanza kuitumia sasa. Kwa hiyo kutoka 2017 nikaanza kuwa na posti zile harakati za watoto, jinsi ninavyoenda nao, ninavyolea, ninavyofanya. Unaona bwana, kumbe kuna watu wanafuatilia, mimi sijui. Ikafikia hatua sasa watu wanaanza kunipigia simu, wengine wananipa hongera, wengine hivi. Mara watu kutoka nje ya bara la Afrika wananipongeza. Unaona bwana. Lakini mpaka hivi naongea na wewe tayari kuna watu wameifahamu Tanzania kupitia mimi, wengine Afrika kupitia mimi. Nimeshatembelewa na watu. Kuna kampuni ambayo imetoka Canada, kampuni ya product, ya kufanya movie. Na kuna bwana mmoja anaitwa Eric Mazimpaka. Yeye alinifuatilia kwa takriban miaka 2. Alikuwa tu anafuatilia YouTube channel yangu. Yeye ni star wa Hollywood ambaye amefanya movie huko na ni stuntman. Kwa hiyo akafikia hatua ya kuniambia, bwana, natarajia kuja kukutembelea. Nitafurahi sana kama nitafika huko na nitakutana na wewe. Yaani nitakupata, nitafurahi sana. Kweli ilifika hatua alifika, na siku ambayo alikutana na mimi niliweza kuhisi ile furaha yake. Yaani alifurahi mpaka nahisi anataka kutokwa na machozi mpaka yaani alitokea kunikubali sana na vile vijana ninavyowaona.
Kwa kuangalia haraka haraka unajua nini ambacho alikuwa amekukubali sana?
Yeye alikubali kuona vile ambavyo nafanya, yani anaona original Kung Fu ambayo naifundisha. Unaona bwana? Kwa sababu kama ninavyokuambia mitandao watu wanafuatilia sehemu nyingi, watu wengi wanafanya Kung Fu. Lakini naweza kusema kwa Afrika nimekuwa ni kitu pekee, kinaonekana ni kitu pekee Tanzania.
Inang'ara kwa kweli, lazima niseme, kwa sababu watu wengi wananiambia hivyo kutoka nchi za Afrika na nje ya Afrika, na kila mtu anasema Kung Fu yako iko vizuri. Kwa hiyo tayari narudi kwenye chuo ambacho nimejifunza, nimepata taaluma ya juu kwamba ni chuo ambacho kama nilivyokuambia kina historia ya mchezo na original Kung Fu inatoka pale. Kwa hiyo ile original Kung Fu ambayo nilikuwa naifundisha ndio ambayo iliwafanya watu waweze kutambua kazi ninazozifanya na juhudi zangu. Nilipata mgeni mwingine pia kutoka Marekani. Yeye ananiambia pia alivutiwa na vile jinsi nilivyo, navyoongea, navyo handle labda vijana. Nilimuuliza uliwezaje kugundua kwamba naongea vitu ambavyo labda vya kibinadamu. Ananiambia appearance yako niliiona hivyo. Sikuwa naelewa unachoongea, lakini niliamini ni mtu ambaye unahitaji support pia. Kwa hiyo aliweza kufika hapa na yeye aliamua kuja kujifunza.
Okay, hao wote waliokutembelea wamekupromise nini? Wamepromise kufanya kitu gani kuhusiana na Kung Fu?
Wameahidi mambo mengi sana, mengi sana makubwa, na mambo ambayo naamini nchi yangu au serikali yangu itakuja kufurahi na itakuja kutambua na itakuja kujivunia uwepo wangu katika nchi hii ya Tanzania. Kwa sasa siwezi kusema ni nini, lakini tayari tumeandaa short film ambayo inaitwa Boy in the Canopy, ambayo imefanywa na jamaa ambao kutoka Canada, na ni movie ambayo tunatarajia itauzwa moja kwa moja katika soko la Hollywood. Kwa hiyo ni hatua mzuri, na sasa ipo inaendelea kufanywa editing, na muda si mrefu tutafanya full movie na itakuwa ni sehemu ya ajira. Sasa kile ambacho nilikuwa natarajia kwa vijana wangu, watalipwa pesa nzuri kabisa kwa ajili ya kufanya hiyo movie ambayo budget yake ni milioni 500.
Okay, watu wengi ambao wanataka kushiriki huu mchezo wanaona kwamba ukishashiriki ukimaliza unakuwa ni mgomvi. Yaani mtu wa kusababisha wanaita noma mtaani, au sio? Hii kwako imekaje? Mnasema mnadili sana sana na discipline, mnadili sana sana na kutengeneza humanity, au sio? Inakuwaje hii? Watu wanajifunza Kung Fu ili nini? Kuwa watu wa kupigana, kuwa watu wa self defense, ama Kung Fu inajifunzwa kwa faida gani nyingine?
Okay. Ukiona mtu wa namna hiyo kuna mambo mawili ndani yake. Jambo la kwanza, hajafundishwa katika chuo. Yaani amekutana na mwenzake mtaani mtaani, labda wanaangalia movie, wanafanya nini, ni vitu vya ajabu ajabu. Unaona bwana. Kinyume chake ni mtu ambaye ameshindwa kujifunza. Kama alikuwa chuoni alijifunza siku mbili tatu, ameondoka hajui kitu. Siku zote anayejua wala hahitaji kuambia watu kwamba mimi najua. Lakini mtu asiyejua anatamani dunia imfahamu kwamba yeye anajua. Hii ndio changamoto. Kwa sababu wewe ukiangalia hata mamilionea ambao wako duniani, huwezi kumkuta anasimama na kujitambulisha kwamba mimi ni milionea. Lakini mtu kama mimi ambaye kula yangu ni shida, mtaani kote nataka watu wanione mimi niko vizuri kiuchumi, kumbe sivyo. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo inatokea. Lakini watu ambao wanapitia katika chuo ambacho kinaeleweka, chuo ambacho kina mwalimu mwenye discipline zake, lazima atatulia. Mimi nimeshafanya mabadiliko ya tabia nyingi za vijana. Inafika hatua mtu anakuja ananiambia, "Master, unajua kwa nini nilikuja kujifunza? Mimi ilikuwa 1 2 3 na nilikuwa nakusudia hivi." Kwa hiyo unabadilisha kabisa vijana tabia zao za ovyo na kuwafanya wawe katika mstari mzuri. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye amejifunza huu mchezo lazima atakuwa na discipline ya kutosha. Huwezi kumuona anainua ngumi au teke kumpiga mtu kirahisi rahisi. Mpaka akifanya hilo tukio, basi na uhakika watu ambao wamemzunguka pale wote watakuwa wamemuunga mkono.
Okay, kwa hiyo tuseme Kung Fu hairuhusiwi kutumika wakati wa ugomvi. Yaani mtu anayejua Kung Fu, mfano kama wewe leo ni master, huwezi kuapply Kung Fu kama kuna ugomvi umetokea sehemu.
Haiwezekani, kwa sababu kwanza tafsiri ya Kung Fu sio kupigana. Yaani Kung Fu ni kitu ambacho kinajitegemea tofauti na mambo ya kupigana. Ila ndani yake kuna kitu kinaitwa self defense. Hiki kitu watu wanakitafsiri vibaya. Self defense, mimi kwa uelewa wangu, tunaweza kusema kwa Kiswahili ni ulinzi binafsi. Sasa ulinzi binafsi haimaanishi kwamba mwanadamu ana hatari za kupigwa tu. Kuna njaa, kudhalilika, afya na vitu vingine. Kwa hiyo self defense ya kwanza inahitajika katika afya yako, ndio maana afya imekuwa na kipaumbele. Ukiwa na afya iliyosalimika, manake tunazungumzia sasa kuanzia mfumo wako wa akili na kila kitu kitakuwa kipo sawa. Maamuzi yako yatakuwa sahihi. Unaona bwana? Kwa hiyo kila kitu utakifanya katika uhalisia wake. Self defense kuhakikisha unakuwa salama, ugombani na mtu. Kwa mfano, wewe utakuwa mwepesi umepiga mtu ngumi. Kuna sheria zipo, atakupeleka polisi, unaoza jela. Hii sio self defense. Kwa hiyo self defense ni kuyakimbia matatizo. Ukiona hili jambo nikifanya ni tatizo, achana nalo. Ukiona mtu naweza nikamwathiri, nitamtia kilema cha maisha, achana naye. Ndio inapotokea mtu ananishambulia na matusi, lakini nikiangalia kitu ambacho nitakifanya mimi kitamsababishia kifo au ulemavu wa maisha. Matusi mimi siwezi kwenda polisi au mahakamani kuonyesha alama ya matusi. Lakini utamvunja mtu, utamngoa meno, anaokota jino lake anatia mfukoni, bwana kielelezo kikaning'oa, utafanya nini?
Kwa hiyo self defense na natamani sana watu waelewe ni nini maana yake. Sio kupiga ngumi, kurusha mateke, kupigana na watu. No, kubaki salama. Nani hapendi kuwa na furaha? Kila mtu anapenda kuwa na furaha. Basi endelea kufanya vitu ambavyo vitakufanya uendelee kuwa na furaha, ndo self defense.
Kuna time ilishafikia labda umeingia sehemu ukahitaji ku apply ile self defense, labda kwa kupiga watu, kutuliza fujo ama kupangua, labda kulikuwa kuna mtiti unatokea na nini. Hiyo ushakuifanya hiyo?
Mimi niliwahi kutokewa na tukio moja la mimi nimekaa sana Mbagala na training yangu nilifanyia kule mafunzo mpaka baada ya kutoka hapo nikaenda mikoani kwa ajili ya harakati za mchezo. Lakini ilitokea mwaka mmoja nilikutana na vijana watatu, ilikuwa asubuhi. Walinipiga kabali vizuri na nilijihisi kabisa kwamba unajua inafika hatua unakuwa na ile confidence, na naamini kitu chochote ninahitaji confidence. Ukiwa na confidence ya kutosha, yani ukijiamini katika kitu unachokifanya ni lazima ushinde, na ukipoteza hiyo kitu lazima utafeli. Nilijipa nguvu, nilijiamini na nikasema leo ndo siku ya kuona kung fu yangu inanisaidiaje. Mmoja alinishika shingo, mwingine alikuwa anakuja mifukoni, afu mwingine sikujua alikuwa anataka kufanya nini, nafikiri alikuwa anataka awe ananichanganya labda kwa kunipiga. Mfukoni sikuwa na kitu cha thamani chochote. Nakumbuka nilikuwa naenda Kariakoo na nauli ilikuwa ni sijui 300 ile siku zile. Nikasema hii 300 sitaki hata 100 ipotee. Ina maana ningeweza kutulia na wakachukua kama ni 300 wakaenda zao. Sikuwa na kitu chochote. Lakini nikasema hii ndo nafasi yangu leo. Kwa kweli niliweza kuwaonyesha dunia ilivyo. Hatimaye nikaona lilichomolewa panga. Panga lilikuja, nililiona mpaka linafika mbele hapa. Sikujua nini nilifanya. Kiuhalisia muda ule una change. Na ndio maana haifai kujiingiza kwenye ugomvi. Sababu mwili ukishachemka unaweza kufanya vitu ambavyo kama mtu atakurekodi utakuja kukataa kuwa ni wewe. Kwa hiyo kweli nilifanya matukio ya ajabu na hatimaye wale watu wakawa wamepotea. Lakini ilikuwa ni chance kwangu, niliweza kuona faida ya kung fu, na nilivyowasimulia wenzangu walikuwa wananionea gere, anasema nimepata faida.
Bongo Movie kuna movie nyingi zinatoka, tuseme Bongo Movie kuna movie zinatokeza mapigano, si ndio? Lakini hazivutii watu. Watu wanaona wanapigana mapigano fake ya effects nyingi, na sometimes kunakuwa kuna comments nyingi kuhusiana na hiyo. Walishawahi kukurequest mwalimu kama wewe kwenda kuwafundisha ili wapate movies zenye mvuto?
Bado ila nilishawahi, kuna watu waliandaa movie yao, nafikiri haijatoka. Waliniita na kuhitaji vijana, nilikwenda kuwatengenezea vitu ambavyo walivihitaji. Lakini niliona changamoto moja, na naamini changamoto hata wenyewe wahusika watakuwa wanakubaliana na mimi. Ukifika location nimegundua kunakuwa na wajuaji wengi. Yaani hakuna respect katika mambo yao kwamba huyu ni director asikilizwe, huyu cameraman afanye kazi yake, hivi vitu hakuna. Kwa hiyo nilifanya kazi yangu vizuri, wakati wa kushoot ile movie alitokea mtu mwingine akawa naye mjuaji anakata vitu, yani hawakuwa wanafanya kama kazi bali walikuwa wanafanya kama tu pitishe ratiba. Ile nilichukia kwa kweli. Baadaye nilikuja kuona vitu vilivyofanyika, nikaona changamoto ya kwanza ilikuwa director haelewi nini anafanya, kwa sababu tukiwaletea vitu vya action, vitu ambavyo hawana elimu navyo kuanzia vinavyochezwa, na naamini wengi hata namna ya kuedit hivyo vitu inakuwa ni ngumu. Na mimi sio mtaalamu wa hivyo, lakini naamini ili ufanye action mzuri, director awe pia ana idea ya hii michezo, na wakati anashoot, yani awe anajua hiki ninachokishoot naenda kukitumia wapi.
Au ushai kwenda ukiwa na idea kwamba bana nataka nifungue sehemu kubwa labda Shaolin Temple na nini na nini na vitu kama hivyo?
Ya kukutana na kiongozi ana kwa ana bado, lakini wapo viongozi ambao wameshapongeza. Sorry, nilishakutana na kiongozi mmoja. Nilikutana na mkuu wa wilaya ya Mafia. Yeye aliweza kupongeza moja kwa moja na alisema kabisa kwamba ana uhakika 100% watu wa Kung Fu ni watu ambao wanaongoza kwa discipline. Alitoa mfano, alisema watu wote tuliokuwa hapa nina uhakika hawa vijana wana nidhamu kutushinda watu sote tuliokuwa hapa. Ila kuna changamoto moja. Akarudi upande wa kwangu kwamba kuhakikisha vijana wanakuja kupata pesa kupitia fani zao, kwa sababu tayari nidhamu ipo na nidhamu ndo msingi wa mafanikio. Kwa hiyo alisema wana nafasi kubwa ya kuwa mamilionea watu wa Kung Fu kuliko watu wengine wowote, kwa sababu nidhamu ipo, afya ipo, tayari huo ndo mtaji kamili. Kwa hiyo alipongeza sana juhudi hizi moja kwa moja, na wapo ambao wanaona kazi zangu na wanapongeza. Maybe unaweza kukuta mtu anapongeza kazi ambayo hajui nani kafanya. Mimi nishafanya kazi nyingi ambazo watu hawajui kwamba ni mimi nimefanya. Nimeshawaandaa vijana ambao hakuna mtu anajua kwamba mimi ndio nilifanya. Kwa hiyo Yote naamini wapo watu wananipongeza, wengine bila kujua kwamba ni mimi nahusika ama ni vipi, kwa sababu pia mimi nilikuwa ni mwalimu wa kwanza kuandaa vijana ambao waliweza kushiriki mashindano ya dunia na mashindano ambayo yametuweka Tanzania katika renki ya 10 bora ya dunia, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kuongea hivyo. Mimi ni mtu ambaye pia nimesababisha kupata association ya mchezo ambayo inatambulika kama Tanzania Wushu Association. Mimi pia nimekuwa mtu wa kwanza kuweza kuleta wageni katika nchi hii kupitia mchezo na mambo mengi, yani na historia kubwa sana ya mchezo hapa Tanzania. Ni mengi. Sema nielezee sitayamaliza.
Okay, sawa. Ofisi zako labda mtu yote anataka kuanza naye kuwa mtu wa martial arts, zile kupiga hivi, kuna jamaa wangu anaitwa Turano naye ni mtu wa hizo mambo sana. Ofisi zinapatikana wapi?
Ya ofisi zipo Kigamboni na maeneo lakini ambayo tunafanyia mazoezi tunatumia Mbagala na Kinondoni, maeneo ya vijana pale. Ya tunakuwepo pale kila mida saa 10 hivi mpaka saa 12 tunakuwa hapo, sometimes tunakuwa Mbagala. Kwa hiyo hayo ndio maeneo yetu ya mazoezi. Kwa hiyo nawakaribisha watu wote waje tutengeneze afya. Na hatufundishi tu lazima Kung Fu kwa namna hivyo ambavyo wanafikiria, lakini Kung Fu imebeba vitu vingi. Kila mchezo, kila fani tunaona, yani tukisema mwanadamu tunazungumzia mambo ya tukizungumzia maisha ya mwanadamu tunazungumzia vitu vingi sana. Lazima ale na lazima afanye mazoezi. Mazoezi ni kama tunavyoona umuhimu wa kula kwa mwanadamu, sema hatujaelewa tu. Kwa hiyo mtu anaweza kuja kwa ajili ya mazoezi tu akatengeneza mwili wake vizuri na akaachana na vitu vyote, kwa sababu kwenye Kung Fu tunachukua kila kitu. Yani Kung Fu ni mfumo wa maisha ya mwanadamu.
Eh bana, Kung Fu si ubabe, Kung Fu ni discipline, au sio? Ametuambia hapa mzee baba. Sasa vipi mimi na wewe tunaweza kushiriki Kung Fu? That's dope. Asante sana kwa kuendelea kusikilizia mchongo huu na asante sana pia kwa kuendelea kutufollow kupitia Instagram account yetu ya Dozen Selection, na unaweza kutupata pia kwenye YouTube account ya Dozen Selection. Usisahau kusubscribe.